Ninashukuru.
Tizo touches, baby.
Yeah. Umenifanya nimebadilika, mwalimu, umenifanya ndoto zangu zimetimia. Wewe umenifanya nijione wa thamani, mwalimu, umenifanya nimefika hapa. Wewe ndiye kioo changu, wewe ndiye kama mlezi wangu, mwalimu, wewe ndo mzazi wangu, wewe yeah.
Purchase your tracks today.
Umenifanya niwe mbali na makundi mabaya, umeniokoa na nyingi tamaa.
Tizo touches, baby.
Wewe umenifanya leo hii nafurahia matunda ya elimu yangu. Wewe teacher, we mwalimu, mwalimu wangu, we teacher, mwalimu wangu, mwalimu wangu, we
Purchase your tracks today. Tizo touches, baby.
wewe daktari, wewe muhasibu, wewe rubani, we teacher.
Ehe. Njoo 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 njoo. Nini tatizo saa hizi? Na wenzao wameshaingia madarasani muda.
Sorry sir, sitarudia tena.
Sitaki maelezo, nipe sababu kuu hasa.
Tatizo sio kama napenda kuchelewa, ila nachelewa kulala.
Chukua kiti njoo kae hapo. Hivi Chetu, kwa nini siku hizi umebadilika? Yaani umekuwa mtu mzembe mzembe mzembe. Siku nyingine unafika hapo ukiwa mchovu, siku nyingine unafika hapo ukiwa mchafu, siku nyingine unachelewa kama hivyo. Why? Hawezi kuwa ni elimu ambayo niichezea. Ukifeli.
Tatizo ninakuwa na majukumu mengi sana nikirudi nyumbani. Ninaishi tu na bibi yangu, kwa majukumu yote yananipasa nifanye mimi, ndio maana nachelewa kufika shuleni.
Hivi Mwalimu Juma anakaa na Chetu pale, haoni kama huu muda wa kuwa darasani?
Jamani, kwani kuna shida gani? Si amefundisha darasani na pale anasaisha.
Umesema unaishi na bibi yako na wazazi wako, baba yako mjui na mama yako alishafariki. Pole sana. So anahudumia nani ikiwa na babu yako naye alishafariki?
Asante mwalimu. Kuhusu mahitaji, bibi yangu huenda porini kuchimba mihogo asubuhi, na mimi nikirudi shule jioni naenda mtaani kuuza ndo tule.
Au mnapenda tu kumwongelea mwenzenu?
Alafu wewe Madam Moza, kwa nini unapenda sana kumtetea yule mama mwalimu?
Bora useme.
Sasa jamani, pia mjue yule ni mwalimu wa maadili na malezi hapa shuleni.
Pole sana.
Asante.
Unajitahidi kimasomo darasani japo unapita wakati mgumu. Okay, wai darasani ila baadaye upitie hapa nikupe pesa ukampe bibi yako ya matumizi hata mnunue unga.
Sawa mwalimu, asante.
Okay, wai.
Mimi sioni kuna shida yoyote kuongea na wanafunzi wake.
Umeona? Umeona anapomtetea? Unamtetea sana, yaani unamtetea sana Mwalimu Juma. Sijui kuna nini yani. Na tutajua tu.
Jamani.
Wewe umezidi kumuongelea. Yaani unamuongelea Mwalimu Juma kama vile. Unamuongelea Mwalimu Juma kama vile sijui nini. Na tutajua tu. Huyu mwaka huu hamalizi.
Kuna nini kinachoendelea?
Hayo sasa ya kwenu. Sawa. Alafu muende mkafundishe vipindi vyenu. Tena haswa kama wewe. Hujaingia kabisa darasani leo. Mimi kama mtaaluma, acheni kuongea ujinga asubuhi hii.
Kashaingia kwenye masomo.
Mnendee mkafundisha vipindi vyenu bwana yeye.
Haya.
Ah! Yaani walimu wengine sio hata wako vipi. Yaani asubuhi asubuhi kama hii mnaacha mtu mjadili, yaani mnakaa mnamjadili mtu upumbavu. Ah!
Hivi kwa nini leo hujaja shule na wakati ulijua kabisa daftari langu unalo wewe?
Ah, Chetu, ndio hata salamu ila poa, ila mimi sasa hivi shule sina mpango nayo. Nataka tu niache sasa hivi nifanye mambo yangu ya
Hivi wewe sababu inayokufanya wewe kuacha shule nini? Hivi hauoni kama umemtia gharama Mwalimu Juma?
Wewe Chetu, umeshaanza. Kama daftari zako mimi nitakuletea kesho nikija kwa washikaji zangu shule.
Haya, ila kabla hujaaga hao washikaji zako unione kwanza tuongee.
Mwalimu Juma. Mwalimu Juma.
Yeah, madam.
Vipi? Mbona uko hapa alafu unaonekana una mawazo sana?
Nimepumzika tu hapa najaribu kufikiri hili na lile.
Kuna kipi kinakusibu sana? Eh?
Kweli madam. Nimepumzika tunajaribu kufikiri hili na lile.
Hebu niweke wazi bwana. Unajua sio vyema kukaa na kitu moyoni. Hayo ni maneno yako. Uliwahi kuniambia kipindi unanipa ushauri, au sio wewe?
Ni kweli madam, siko sawa. Na kinachoniumiza kichwa zaidi ni huyu mdogo wangu Daudi. Nimejitahidi kumpambania lakini anasema hataki shule kabisa.
Maisha yangu ni ya kufosi mimi mwenyewe najua, ananilinda Mungu, kama kupata yeye ndo anatambua. Ipa ni maisha yangu.
Kwa wewe wenzio umetoka darasani mwacha wenzio kule nimewapa kazi wafanye. Wewe umetoka darasani mkuja kufanya upuuzi huku, si ndio?
Madam, simekaa tu hapa.
Umekaa kitu gani? Umekaa kitu gani? Wewe umeacha kufanya kazi darasani umekuja hapa. Hey, jamani wewe mtoto hivyo umeelekea huruma kakako. Hivyo unataka kakako ufanyie kitu gani wewe? Eh? Au unamtaka kabisa umtoe roho yake ili wewe uulizike, si ndio? Hivyo jamani una bahati kumpata kaka kama yule ambaye anakujali kila kitu. Ah. Mimi sitaki ujinga kabisa.
Lakini madam, simetulia tu hapa.
Madam kitu gani bwana? Umetulia kitu gani? Eh, mwe. Sitaki ujinga. Eh, umefuta hiyo? Hiyo umefuta. Mimi sitaki upuzi wako, umenielewa eh?
Madam, unanipigia kama hivyo, mimi simetulia hapo, unanipigaje kama hivyo, unanipigaje?
Eh. Wacha ujinga. Mpuuzi mkubwa jamani, hivi mtoto anataka kukia huruma kakake. Kweli hili tatizo. Unajua watu ambao wako tayari kuwapambania wengine ili kuzifikia ndoto zao, wengi wanakutana na changamoto kama hii. Yaani wanaosaidiwa hawana ule utayari. Lakini kitu kimoja, usimkatie tamaa. He is your young brother.
Kwangu nahisi nimeshindwa. Hivi unajua nielewi pamoja na kumwelekeza kote.
Wanasema panapo ugumu, ujue nafuu uko karibu. Mimi naamini atakuja kuelewa tu.
Okay, acha tuone. Japo ngoja ngoja yaumiza matumbo.
Okay, sawa.
Basi mimi nikuache, naelekea hapo bwenini mara moja, kuna mwanafunzi hayuko sawa, kwa naenda kumwangalia. Lakini kitu niahidi utakuwa sawa.
Okay, usijali, nitakuwa sawa.
Basi sawa, endelea kupumzika. Mimi najua wewe na Daudi ni marafiki sana, na ndio maana nataka tushirikiane katika hili, tumsaidie Mwalimu Juma.
Sawa madam, nimekuelewa. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Najua ushindi Chetu, jitahidi.
Nitajitahidi madam.
Basi sawa, nakuamini. Basi wewe vizuri ungeenda darasani na mimi naenda ofisini mara moja.
Sawa madam, hata hivyo nilikuwa naelekea huko huko darasani.
Haya basi uwai.
Nakumbuka di kuna siku nilikwambia kuwa kaka yako anatumia nguvu kubwa sana kutaka wewe usome.
Najua ndio nakumbuka. Lakini kwa sasa mimi sio muhimu wake. Mimi nataka nifanye mishe zangu za hela tu basi.
Hivi wewe tangu uanze kufanya hizo mishemishe zako za hela hadi leo na shilingi ngapi?
Pesa matumizi. Alafu mimi mtoto wa kiume. Na kaja na hela kati matumizi ni mengi.
Hivi wewe Di, ulipoingia shule ulikuwa na malengo gani hasa? Na kama ulijijua hauna malengo, kwa nini ulimwacha kakako anakupeleka shule hadi form 3 ndio uache? Hivi hauoni umemtia gharama Mwalimu Juma? Huu muda na hii nafasi unaoipoteza leo Di, usizani kama utaipata tena. Mimi natamani ningekuwa na mtu wa kunisimamia ili nitimize malengo yangu. Ingawa sina, lakini nitafikia tu. Na wewe mwenye nafasi unaitumiaje Di? Ndio unaitumia hivi kweli? Wakati huwa urudi nyuma. Tumia vizuri nafasi ulio nayo. Haya, mimi nakuacha. Napita huko na rafiki zangu.
Au sio?
Hivi kwani leo Daudi amepambana na tatizo gani? Maana mpaka sasa hivi hajafika shule.
Wala na shida, basi tu. Maana hata mimi ninatoka nilimwacha na nao. Na alisema atakuja. Asa sijui kimemkuta nini mimi.
Chetu. Vipi kazi nilokupa jana umeifanya kweli?
Ipi hiyo madam?
Umesahau. Mimi na jana tumeongea kitu gani?
Okay, nimekumbuka madam.
Jamani, kazi gani hiyo?
Amna. Kuna kazi nilimwagiza nimsaidie pale kwangu.
Mimi nawaacheni na wao ofisini.
Sawa, mimi nipo hapa kwanza. Chetu. Umesema amesemaje? Alikataa. Maana mpaka sasa hivi ndo hajafika kabisa shule.
Madam, nimefanya kadri ya uwezo wangu na alionyesha kunielewa ingawa hakunijibu chochote. Sasa sijui ameamua nini.
Okay, sawa. Acha tuone na kesho itakuwaje. Basi wewe nenda darasani, mimi niache hapa. Kwa mtu namsubiri mara moja, kuna kitu nimeagizia.
Sawa madam.
Sawa. Hivi huyu Daudi ana shida gani? Hata mwekea huruma kakake jinsi anavyompambania. Kuna watoto wanaishi maisha magumu, anatamani kabisa waishi kama yeye. Lakini hata ajali. Ee Mungu wangu.
Hivi huyu ni Daudi au macho yangu?
Daudi leo amekuja shule.
Hivi unajua Daudi ulichokifanya ungeniua wewe? Hivi unajielewa kweli? Uone kama mimi nilikuwa nasoma hapa?
Ah, samahani Chetu, nilitaka tu nikusurprise. Ila nisamehe kwa kufanya ushtuke sana.
Yaani, wewe acha tu. Hebu tuachane nayo. Imekuwaje leo mbona uko hivyo?
Kwani vipi Chetu, sijapendeza?
Hapana Daudi, ila sijaelewa. Jana ukisema utoki shule, leo umekuja tofauti na nilivyokuzoea. Usiniambie saa Juma kakupa kipigo hadi umekuwa hivyo.
Hapana Chetu. Kazi zangu mimi haiwezi kunifanyia hivyo. Halafu mimi sio mtoto tena, mwisho wa siku maamuzi ni yangu mimi.
Sasa nini kimetokea? Au anataka kukuhamisha shule?
Hapana Chetu, unajua ushauri wako na mawazo yako ndio yanifanya nibadilike hivi. Asante kwa kila kitu chako Chetu, nimeona umuhimu wa kuishi mawazo ya watu.
We, uko serious na hicho au?
Yeah, niko serious Chetu. I'm changing now. Daudi wa sasa hivi sio Daudi wa zamani. Na niko tayari nisome ili nitimize malengo yangu.
Unajua nini Di? I'm so happy to hear that. Nadhani itakuwa Mwalimu Juma amefurahi sana leo.
Yeah. Of course. Amefurahi, hata mimi pia na amani baada ya kuona kakangu amefurahi.
Basi vizuri. Ameamua maamuzi mazuri.
Vipi nasi nilimmiss sana.
Tena zaidi ya sana.
Kwa sababu nimetangia nimekuja pale na macho watu mengi.
We.
Daudi kaja.
We, yaani.
Mtu wenyewe kwa anakushangaa, hivi huyu ni Daudi kweli au mwenyewe nikakushangaa?
Acha tu kwamba mitihani ambayo tumepitia imetufanya tubadilike, ila tupo pamoja. Na najaribu kujiepusha na baadhi ya vitu vyenu ambavyo vinifaa katika maisha yangu, kwamba sasa hivi nimebadilika, nahitaji kuwa mtu fulani, lakini nahitaji nisome sasa hivi nifikie lengo langu.
Yaani umeamua maamuzi mazuri sana. Yaani maamuzi mazuri sana B. Unajua ulichokwenda kufanya ulikuwa unapotea.
Kweli hata mimi pia nimeona kakangu anafurahi, hata mimi pia najiona na amani baada ya kuona kakangu amefurahi.
Anafurahi. Haya. Ila una notes nyingi yaani za kuandika wewe. Yaani bora hata usingekuwa unakaa nyumbani. Nini? Nini shida wewe? Nini?
Mnaweza mkaniambia hapo mnafanya nini?
Tulikuwa tu tunajadili masomo.
Tunajadili masomo. Alafu mimi naongea nikiwa serious. Chetu unanichekea. Si ndio? Kwa maana mimi nachekesha.
Hapana sasa sicheki.
Mnapiga story saa hizi, wenzenu wako darasani kule, nyinyi mnapiga story. Daudi, mlikuwa mnaongea nini hapa?
Naam sir. Tulikuwa tunajaribu kuelekezana tu, kuna baadhi ya nani namuelekeza.
Hivi hamjui huu muda wa darasani, mnaona shule ilivyo nyamaza kimya. Wenzenu wako darasani. Nyinyi mnasimama hapa mnajadili upuuzi. Kweli?
Hapana saa nilikuwa nasoma mara kaja nilikuwa ananielekeza elekeza.
Ulikuwa unasoma nini?
Ni English.
Daudi.
Naam sir, tuseme.
Tena nadhani ulisema kwamba mimi mwalimu nimebadilika, si wewe?
Ndio mimi sir.
Sasa inakuwaje na kukuta tena nje? Umebadilika nini? Unajua kwanza wewe ni msumbufu shuleni. Naona leo muonekano wako huo unakufanya tena darasani usikae, unakuja kukaa nje.
Sawa, mimi usifikirie hapo, tulikuwa tu tunajadili masomo hapa.
Unamtetea?
Hapana, sio namtetea.
Chetu unamtetea? Haya, mimi kwa leo nawasamehe. Tumeelewana?
Ndio.
Acheni ujinga. Toka. Toka nenda darasani. Mbavu. Wewe wanasoma, mimi nataka kucheza cheza kaka na kaka. Vichochoroni huko mnaongea nini? Wajinga.
Mpenzi, nadhani unajua pale mimi ninaishi na mama, na yule mama hali zake huwa zinabadilika badilika, hivyo niliona wewe uje uhamie pale, nahisi utakuwa ndo msaada mkubwa kwake,
Baby,
na
ni kweli mawazo yako hapo sahihi, ila uone kama kana kupatia mzigo mkubwa kwako.
sioni kama ni mzigo, kwani pale nimepanga nyumba ya kutosha, na unajua we kule umepanga chumba kimoja tu. Hilo sioni kama kuna mzigo kwangu.
Sawa poa, ila nipate muda wa siku 2 nitakupa majibu.
Okay, poa, hamna shida. Ila wakati ninasubiri hizo siku mbili, niliona ni vema kesho nikufikishe ili nikutambulishe. Pindi utakapofika sije kakushangaa.
Okay poa, twende. Maana mimi pia nimemiss mamangu nimuone.
Basi nami nasubiri hiyo kesho kwa hamu ili nikufikishe mbele ya macho ya mama.
Sawa.
Utafurahi
Ndio.
na imani atakupokea,
Nitashukuru na nitafurahi pia.
nami nitafurahi ujio wako pale. Kama nilivyokuambia, hapa mimi ndo nyumbani ninapoishi. Karibu sana, jisikie huru. Ninaishi na bi mkubwa wangu ambaye ninamchukulia kama mama yangu. Lakini pia hapa ilikuwa ninaishi na Ndugu yangu mmoja ambaye kwa sasa yuko chuo ameenda kusoma. Kwa hiyo karibu sana, jisikie huru.
Usijali mpenzi wangu, tutakuwa wote.
Ngoja nimuite basi ili tuzungumze naye.
Okay.
Mama,
Leo mwanangu.
wanao tumefika.
Kuna wageni?
Hey mama, kuna ujio mpya.
Ah, asante kwa hilo. Niambie.
Habari za kukuacha wakati wote.
Mimi nashukuru, si jambo, na umenikuta tu salama nipo.
Kuna ujio mpya leo. Mimi kama mwanao nimeona ni vema nikuletee mtu ambaye anaweza akakutunza tunza hapa nyumbani. Huyu unayemwona hapa anaitwa Rahma Ismail.
Ndio.
Na huyu ni mchumba wangu. Hivi karibuni tuna ratiba ya kufunga ndoa. Kwa hiyo nimekuja kumtambulisha. Huyu ndio mchumba wangu.
Shikamoo mamangu.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Za nyumbani?
Salama za
Si tupo.
Rahma.
Bem.
Huyu ndio yule mama ambaye alikuwa anamzungumzia hapa. Hivyo tutakuwa naye.
Haya, poa, haina shida.
Mwanangu, nakushukuru kwa hilo. Naomba tu tusaidiane kazi. Mama nakukaribisha humu ndani, karibu sana.
Asante mamangu. Usijali tutakuwa wote.
Asante.
Mama, mimi niseme shukrani. Niseme asante kwa kutupokea, asante kwa kumpokea. Maana ilikuwa na hofu juu yako.
Mimi mbona sina matatizo yoyote.
Rahma, umepokelewa nyumbani.
Be. Mimi nasema asante kwa kunipokea mamangu. Kwa hiyo usijali tutakuwa wote.
Haya, asante kwa hilo.
Basi mimi niseme shukrani kwa hili, kwa sababu hili ni jambo la baraka. Kwa hiyo linapopokelewa na wote linazidi kuwa zuri zaidi.
Sana. Na mimi nimependa sana. Tena nimefurahi vibaya sana.
Haina noma. Sema na mapepe.
Miss you sana my brother.
Nami pia nilikumisi.
Asante sana. Yaani nimefurahi sana kufika hapa kwako. Yaani nimehangaika sana mpaka nafika hapa.
Nami pia nimefurahi. Ila ikawa najiuliza ulipajuaje?
Nimeelekezwa tu bodaboda, ni bodaboda ambaye amenileta hapa ndo amenielekeza na anakufahamu.
Yaani ilifikia hatua mpaka ikawa najiuliza itakuwa lini? Karibuni sana hapa mmefika na nje nyumbani.
Eh?
Asante.
Usiniambie hapa.
Baada ya kuhama kule kwenye kupushani za kupanga panga nini, nikaona niachane nazo, kwa nimeamua kuja hapa na nimejenga na hapa ni kwangu.
Hongera, nyumba yako mzuri.
Chetu, umependeza.
Kaka, kiukweli umejitahidi sana.
Asante, hata umependeza.
Ulivyokawa sivyo ulivyo sasa hivi.
Maisha yanabadilika.
Naamini. Ila jisikie huru. Karibuni sana nyumbani.
Asante bana kaka. Naona maneno mengi.
Mmekuta watu ndo vile, hamna mtu, watu wapo kwenye mizunguko, kwa hiyo.
Kiukweli brother umejitahidi sana. Mimi nasema umejitahidi, nyumba mzuri. Umepambana sana.
Yeah, amejitahidi.
Ndio inavyotakiwa.
Ya, ni kweli. Ila acheni nijitahidi. Kwa sababu inafikia hatua kuna watu kama nyinyi muhimu. Inahitajika mufikie sehemu ambayo ina utawala kama hii.
Kweli.
Daudi mdogo wangu.
Ndio kaka.
Chetu.
Be.
Hebu niacheni kwanza niingize vitu ndani huko. Alafu tutaongea.
Haina shida.
Sawa.
Haina shida.
Daudi huyo.
Umeona kaka alivyofurahi? Na akijua kwamba mimi na yeye ni mapenzi na tunahitaji atupe baraka zake ndio atafurahi zaidi. Au unalionaje?
Nahisi ni muda sahihi sasa hivi yeye kujua.
Yeah, of course. Lakini eneo ila tutamwambia, lakini sio wakati wake. Sawa.
Sawa, upendavyo di. Mimi hata sina shida na hiyo.
Okay. Una shida kweli?
Serious?
Vipi lakini?
Nakuona ushaanza kucheza magemu hapo.
Mr. Zigema. Nimetulia hapa Mr. Zigema.
Haya.
Au hutaki nikuoe? Ila nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia.
Kweli.
Yeah.
Sije kunisaliti.
Naanzaje? Si ningekusaliti toka shule.
Yaani ukinisaliti.
Haya.
Aya sasa.
Kaka. Haya bwana, tupa maneno, tupa maneno, tupa maneno.
Naomba kwanza mnipe habari za huko.
Huko tutokako salama. Pia tumemaliza salama masomo. Na kwa sasa hivi nimepata kazi.
We. Usije kuniambia.
Nimepata kazi. Yaani utundu wangu sasa hivi, ule utundu wangu wote wa nyuma nimeachana nao kaka sasa hivi. Nimejielewa kwamba nimepata kazi kwenye kampuni moja, lakini baada ya wiki mbili Jumatatu ndo nitaenda kuanza ile kazi.
Asante Mungu kama ni.
Sisi tumefurahi sana kaka kufika.
Mbona kama lango unagongwa?
Mlango unagongwa kaka.
Acha nifungue.
Yaani amefanya kazi.
Jumba zuri.
Fanya upate la kwako. Sio unawaza tu majumba ya watu.
Karibu. Mama. Pole kwa safari.
Hey, bibi.
Ya.
Wow. Hey, my great mother.
Bibi.
Eh.
Kaka. Mbona sielewi kinachoendelea?
Jamani bibi yangu. Nilikumisi.
Na mimi nilikumisi.
Utaelewa tu bifai.
Nilikumisi sana.
Hii ni baada ya kuondoka na nikapata makazi mapya, nikaona ni bora niwe na mamangu. Yeah.
Nakuona upo mwenyewe.
Nipo.
Baada ya kuona mjukuu ambaye alikuwa anamsaidia naye ameshaondoka, nikaona mna sababu. Kama nilipambania kumsaidia huyu, acha nimpambanie pia. Na ninamfanya kama mama yangu. Mimi nikiwa kama kaka yako na wewe yule ni kama mama yako. Kwa hiyo tuko pamoja.
Nakushukuru sana Mwalimu Juma. Yaani umenifanya kama mwanao.
Umemchukua bibi yangu ukaja kuishi naye, na kushukuru sana. Yaani umenisaidia sana, sina hata cha kukulipa.
Chetu, labda nikwambie, usimalize shukrani nyingi kwangu. Huyu ni Mungu. Nami ninashukuru kwa uwezo alionipatia na kunifunua akili ya kujua kuwakamata wenzangu mkono.
Asante sana.
Define.
Kaka, yani kiukweli nina furaha kupitiliza. Nimefurahi sana baada ya kumwona bibi yangu yuko hapa. Kiukweli mimi bibi nilikuwa nampenda sana.
Na nahisi utashangaa mengi.
Na bado kuna kitu kingine ambacho nakiona kina hivi kinajificha ficha. Nadhani umenijua. Namaanisha nini?
Toa hiyo kona.
Naam.
Kwa unataka ninyooshe?
Nyosha maelezo kwa sababu kuna kitu kingine ambacho nakiona kinapinda pinda hivi. Unabidi ukielezee, yani bado unanichanganya, yani sikuelewi.
Yeah. Huyu unayemwona hapa.
Ah, usiniambie. Ah, usiniambie. Usiniambie. Ah, kaka. Ah, kaka. I say. Umetisha sana.
Hongera Mwalimu Juma.
Umetisha sana shemeji.
Hongera.
Na leo nakuita shemeji. Mpaka hapo picha nadhani nilishalijua.
Huyu ni mke wangu. Rahma. Na huyu ndo yule Daudi ambaye nilisema yuko mji kimasomo.
Karibu sana shem.
Asante sana shemeji. Sisi tumekaribia, tunasema asante.
Jisikie kama uko nyumbani.
Asante sana.
Hii ni baada ya nyinyi kuondoka. Nilibadili na nyumba kabisa, nikaamua nije niishi hapa. Na nikaona ni vyema nimpate shemeji yako ili awe ananisaidia kazi za nyumbani endapo mimi nitakuwa nipo kazini.
Ni kweli kweli. Kwa sababu kazi zinakuwa nyingi, zinakubana. Na mimi hata pia nakumbuka nilivyokuwa ninakusumbua, kazi zinakuwa nyingi.
Ila kuna kitu kimoja.
Kitu gani?
Nimepata kujua maendeleo yao ya masomo, ila kwako bado sijajua umefikia hatua gani.
Namshukuru Mungu na mimi pia nimepata kazi.
Eh?
Yeah, nahisi kama wiki inayokuja nitaanza kazi.
Ina maana mtaka kuniambia nyinyi sasa sio wale?
Ah, of course.
Ni mipango ya Mungu.
Kampuni moja kaka.
Nami natamani siku hii hivi tulivyokaa tuwe tumekaa nyumbani kwenu.
Tupo kampuni moja. Itakuwa, tusijali, tuombe Mungu.
Naamini itakuwa.
Bibi yangu jamani. Ninafurahi, yani ninafurahi sana.
Na mimi nimefurahi sana.
Mama, ewe ni kama mama yetu. Tunaomba uwe na furaha. Sisi wanao tulishokutana. Tunaipenda furaha yako.
Sana nimefurahi sana.
Daudi mdogo wangu.
Ndio baba.
Usiwe na mshangao kwa nini nimekuleta katika mji huu. Nimeamua kukutoa out na kukuleta hapa. Kuna mazungumzo nataka kuongea. Hivyo nahitaji nikushirikishe ili Ili tuongee kiume zaidi.
Ni jambo gani hilo kaka?
Hii ni baada ya nyinyi kuondoka.
Eh?
Mimi na Madam Moza tulianza mahusiano. Yaani
Masiala kaka.
serious. Tulikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na maanisha. Baadaye akaja mwalimu mkuu mwingine pale shuleni.
Ndio.
Kwa hiyo naye akaanza kujenga ukaribu na kujenga mahusiano na Madam Moza pasipo kutambua kwa kama mimi
Unatoka naye.
ya.
Ndio.
Hiyo ilisababisha mtafaruku kati yangu mimi na Madam Moza. Na hiyo ni kutokana na mahusiano yetu ilikuwa hatujaweka bayana kwa watu kwamba sisi ni wapenzi. Hivyo ilisababisha msigano mkubwa, na mimi nikatafakari nilichotafakari
Ndio.
ili nisije nikasigana na mkuu wangu. Hiyo ikapelekea mimi kuomba uhamisho na nikahama kabisa na shule yenyewe. Na baada ya kuhama
Hapo nakuelewa eh?
ndo nikahamia pale sehemu ambapo mlinikuta, na pale ndipo napofundisha, na nikaamua kujenga kabisa kuweka makazi.
I say, kwanza kaka pole sana. Kwa sababu naona ni mwalimu ambaye ulikuwa unajituma, lakini kwamba kuna baadhi ya changamoto ulikuwa unazipitia. Nakumbuka mwalimu Moza alikuwa ananifanyia bidii mimi nisome, ananikuta mikoroshoni, akinikuta enzi zangu nikishikamua, twende twende twende, lakini mambo hayo unajua mambo hayo ilikuwa ni utoto. Kwa nimeachana, lakini amenichapa sana kwa sababu alikuwa ananisisitiza sana, Daudi soma kila siku kama wimbo wa taifa soma. Mimi nilikuwa sielewi, lakini mwisho wa siku Mungu amejalia hatimaye nimebadilika.
Nilikuwa nakuona kama mwanafunzi kwake, lakini upande wa pili nilikuwa nakuona kama shemeji yake.
Hiyo kweli. Hiyo kaka, kweli unachokisema ni kiko sahihi. Nashukuru sana kwa kufahamu hayo. Na kingine niseme kuwa kwamba hata mimi kuna jambo nalo, lakini nitakwambia baada ya kumaliza mazungumzo yako.
Mdogo wangu, kuna kitu ninakiwaza.
Kitu gani?
Daudi, nachohitaji uwe huru, usiniogope. Hapa tupo wanaume.
Ndiyo kaka, mimi najua kama tupo wanaume.
Nahitaji ufunguka.
Okay, sawa, iko hivi. Kaka, mpaka sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Umri wa kufikia kuoa umefika, pia umri wa majukumu umefika. Pia nimesoma, umejitahidi sana. Kwanza nashukuru sana, umenipambania. Na nimeona nguvu yako, support yako ndio kila kitu ambacho umenifanya leo hii niko hapa nasimama, na pia kesho kutwa natarajia kuanza kazi ya wiki ijayo. Mimi na Chetu tunapendana, yani kiukweli tunapendana. Huo ndio ukweli ambao uliokuwa umejificha hapo nyuma. Nampenda yeye pia ananipenda.
Ndio maana hapa kuna vitu ambavyo nilikuwa ninaviangalia baina yako na Chetu. Unanikumbusha wakati tuko shuleni, alikuwa Chetu ni mtu mwenye kupenda ushauri sana, kukushauri.
Hilo ni kweli kaka unachokisema. Ni sahihi, na yeye ni yani ni zaidi ya msaada, yani ni zaidi ya kila kitu kwangu, kwa sababu mimi bila yeye nisingekuwa hivyo, kwa sababu ushauri wake ndio ulionifanya mpaka nimebadilika. Yani bila yeye leo hii ungenikuta na kaba huko ndugu yangu. Kwa hiyo kaka, mimi nilikuwa nakuomba kama kakaangu, Nahitaji baraka zako niweze kufanikisha jambo hili. Mimi nampenda sana Chetu, naomba ridhaa yako kaka. Mimi nataka nimuoe Chetu.
Daudi mdogo wangu,
Ndiyo kaka.
kuwa huru.
Mimi nishamaliza, niwe huru.
Nimefurahi kusikia.
Eh? Ah, hata mimi pia nafurahi kaka, kwa sababu sijategemea kupata baraka zako kama hizi zenye furaha. Mimi nasema asante sana.
Ninachohitaji, tegemea kama ulivyotegemea na kama unavyonitegemea.
Ndiyo. Ehe.
Rida.
Ah, basi kaka, mimi niseme asante sana na kushukuru sana.
Hata mimi pia nashukuru.
Ah, na katika harusi yangu na surprise yako. Sikwambii.
Ha?
Sikwambii.
Isije
Na bonge la zawadi kwako kwa ajili yako. Special for you. Understand?
Nitasubiri.
Basi hamna shida.
Ooh, yeah. Oh, MCB Classic, United Star.
Tizo touches, baby.
Yeah. Umenifanya nimebadilika, mwalimu. Umenifanya ndoto zangu zimetimia, wewe. Umenifanya nijione wa thamani, mwalimu. Umenifanya nimefika hapa, wewe. Wewe ndiye kioo changu, wewe ndiye kama mlezi wangu, mwalimu, wewe ndo mzazi wangu, wewe yeah.
Purchase your tracks today.
Umenifanya niwe mbali na makundi mabaya, umeniokoa na nyingi tamaa, wewe umenifanya leo hii nafurahia matunda ya elimu yangu, wewe teacher, we mwalimu, mwalimu wangu, we teacher, mwalimu wangu, mwalimu wangu, we teacher, mwalimu wangu, mwalimu wangu, we umenifanya niwe mbali na makundi mabaya, umeniokoa na nyingi tamaa,
Tizo touches, baby. Purchase your tracks today. Tizo touches, baby.